Karibu msikilizaji, tuendelee katika sehemu ya 11 ya msimu wa pili wa simulizi ya Sanduku la Siri. Lakini kabla hatujaendelea, naomba tu nikukumbushe pia tulipoishia katika sehemu ya 10 ya simulizi hii. Kerry akiwa hana habari anaendelea kujinyosha nyosha tu akiminyaminya mwanadada huyo kiunoni, akidhani anaminya godoro, kumbe mwili wa mtu. Mwanadada Tamara akashtuka kutoka usingizini baada ya kufinywa kiunoni. Akafumbua macho na kutazama, akashangaa mkono wa Kerry ukiwa kiunoni mmoja na mwingine ukiwa pajani. Tamara akatabasamu. Nyani Moga kwa bahati mbaya akapiga chafya. Chafya iliyomfanya Kerry ashtuke na kufumbua macho. Akajikuta amemshika mwanadada huyo pajani na kiunoni, wote wakatoleana macho. Kerry, ndio unafanya nini sasa? Tamara ambaye awali alitabasamu kabla ya Kerry kufumbua macho, sasa alikuwa mkali baada ya kijana huyo kufumbua macho. Oh, samahani, alijibu na kutoa mikono yake kiunoni mwa mwanadada huyo mrembo, wote wakiwa wamevaa nguo zao. Nyani Moga akiwa pembeni anajifanya amelala, kumbe alikuwa yupo macho. Huku nje mvua kubwa ilikuwa ikinyesha kwa kasi na radi zikipiga. Moga akakasirika kuona alichokipanga hakijatokea. Akabaki anachungulia kwa jicho la kiwiziwizi tu. Alichofanya akashuka kitandani taratibu bila kelele na kuondoka na kunyata, wakati wawili hao wakiwa wanatazamana kwa macho wiziwizi. Nyani Moga akajibanza kwenye mlango akichungulia, akiwa amewaachia nafasi kwa makusudi ili alichokitamani kitokee kama awali alivyofanya kwa mwanadada Shani ambaye baadaye akamtenda rafiki yake na ndugu yake huyo wa karibu kuliko mtu yoyote yule, jambo ambalo lilimchukiza Nyani Moga. Sasa akiwa kwenye harakati za kumsogezea tena mwanadada mwingine. Kerry na Tamara walibaki wanatazamana huku mwanadada huyo aliyempa mgongo akiwa anajinyoosha taratibu ili aendelee kulala tena. Alipogeuka nyuma na kumtazama Kerry, alijifanya ana hasira, lakini alipogeukia upande wa pili akatabasamu akionekana kufurahia uwepo wa kijana huyo karibu. Na muda huo huo umeme wa radi ukawa mkubwa kuliko mara zote, ikisindikizwa na ngurumo kubwa ambayo haijawahi kusikika tangu mvua zianze. Tamara akaruka kwa hofu kitandani na kumkumbatia Kerry, akijificha tena kifuani mwake kwa kujikunyata. Kerry, ui! Alipiga mayowe. Pole, Kerry alimjibu akimpokea mikononi mwake na kumpapasa papasa mgongoni kumtuliza, akimwondoa wasiwasi. Nyani Moga akiwa pembeni analifuatilia tukio hilo kwa ukaribu. Mwanadada Tamara akiwa ametulia tuli akiwa mikononi mwa Kerry akiwa hajatoka kwa dakika kadhaa. Kama kawaida, hakuna ukaribu wa namna hiyo kati ya kijana wa kiume na kijana wa kike ambao hauzai jambo. Waligusana na kujikuta umeme ukiwaka kwenye miili yao wote wawili. Mwanadada Tamara akainua uso wake na kutazamana na Kerry ambaye wakati huu hakuwa muoga kwenye mapenzi kama zamani. Hakutaka kuiacha fursa hiyo kwa mwanadada mrembo kama huyo, akasogeza midomo yake kwenye midomo ya Tamara taratibu. Kerry, una shh. Alimnyamazisha na taratibu akagusisha midomo yake kwenye midomo ya mwanadada huyo mrembo ambaye aliachanisha midomo yake na kuipokea midomo ya kijana huyo taratibu. Wakaanza kunyonyana hivyo, huku mkono wa Kerry ukipita kichwani kwenye nywele ndefu za mwanadada huyo na kuanza kuzipapasa papasa. Wo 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 wo. Nyani alitikisa kichwa akitabasamu na kwenda mlangoni kutulia, akiwapisha wawili hao wamalizane. Akiwa na akili kuwa wakati wa faragha kama huo hatakiwi kuwepo mahali hapo. Kerry akashtuka na kutazama pembeni akiwa amejisahau kama kuna nyani Moga pembeni amelala. Lakini alipotazama hakumkuta nyani huyo. Kuna nini? Tamara alimuuliza. Hakuna kitu, Kerry alimjibu na kuinuka mzima mzima na kukaa juu yake, wakianza upya zoezi la kunyonyana mate kwa utulivu, huku mikono ya Kerry ikipita kila kona ya mwili wa mwanadada huyo, na taratibu wakatoana nguo moja baada ya nyingine, huku nje nako mvua ikikoma kunyesha na manyunyu tu yakiendelea kushuka, ikiwa imeshanyesha kwa zaidi ya masaa 6 tangu jioni mpaka usiku huo mnene. Na nyani Moga akiwa amesimama mlangoni akijihisi upweke, huku akiangalia angalia nje, radi ikiendelea kupiga na mwanga mkali. Akajitosa hivyo hivyo na kwenda haraka haraka kumtafuta yule nyani jike ambaye alimwokota akamsaidia akidhani mgonjwa, kumbe ni mlevi tu. Wo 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 wo, aliita akipita chini ya miti na kutazama tazama juu. Wo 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 wo.
Alisikia sauti ikiita kwenye mti mmoja, akaufuata na kupanda, na ndipo alipomkuta yule nyani akiwa amejikunyata kwenye mti huo wenye majani mengi, akiwa ameloa, na pembeni alikuwa na kifurushi cha matunda, matunda yenye maji na yanayolewesha. Nyani Moga akakasirishwa na kitendo hicho na kuyapigapiga matunda hayo anayoyapenda nyani huyo jike, ambayo yanalewesha sana. Wo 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 wo. Alimlaumu kwa kitendo chake cha kupenda kulewa kila wakati. Wo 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 wo. Alilalamika kwa kuangushiwa matunda yake na kuanza kulia. Huruma ikamwingia Moga. Akamshika nyani huyo jike na kumvuta karibu yake, akimkumbatia na kumpapasa papasa mgongoni, akiiga namna alivyokuwa akifanya Keri kwa mwanadada Tamara, akipitisha mikono mpaka kwenye makwapa ya nyani huyo jike, akaendelea kumbembeleza bembeleza hivi. Wo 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 wo. Alichekacheka akihisi kutekenywa tekenywa na Moga ambaye naye alianza kucheka na kumshika mabegani. Nyani hao wawili wakiwa juu ya mti, Moga akambusu mdomoni mara kadhaa nyani huyo jike. Akatazama pembeni kwa aibu, lakini kidevu chake kikageuzwa tena na kuendelea kupewa mabusu ya kutosha wakiwa juu ya mti. Msikilizaji, upande mwingine ndani ya kasri la Mfalme Falu, mwanamama Ndota aliyeviziwa na mwanamfalme Gadi alikuwa chini huku amejishika tumbo baada ya kuchomwa upanga wa mgongoni ambao ulitokeza mpaka tumboni, damu zikimwagika chini na kutengeneza dimbwi. Askari wakija haraka na mfalme mwenyewe akija mbio mbio. Askari, asijaribu mtu yeyote kusogea hapa. Nitamkata shingo huyu mwanamke atangulie kuzimu. Gadi aliwatisha akiunyosha upanga shingoni mwa mwanamama huyo shangazi wa mama yake ambaye aligeuka adui yao mkuu, akiwa amemotea ipasavyo. Unafanya nini Gadi? Mfalme Falu aliongea kwa mshangao huku akiwa amejishika kiuno. Nimemuua mkeo mtukufu mfalme. Mke wangu kivipi? Mimi sina mke kama huyu. Mke wangu mimi ni mama yako. Imekuwaje amevaa mavazi ya kimalkia? Mfalme Falu alionyesha mshangao kana kwamba alikuwa hajui chochote kinachoendelea, na wakati huo mwanamama Lilinda alikuwa ameshatoka chumbani alipokuwa amejifungia baada ya kusikia kelele nje kwa korido na kumkuta shangazi yake huyo akiwa chini anagaragara baada ya kuchomwa na upanga. Unajifanya humjui huyu mwanamke wakati ni wewe uliyempa malkia pamoja na fadhila zote ulizofanyiwa na mama. Gadi alimsogelea baba yake huyo kwa hasira. Gadi, acha. Huyu ni baba yako, hupaswi kumvimbia kifua. Alilogwa tu, wala hakuwa yeye. Mwanamama Lilinda alimwambia kijana wake huyo, kisha akamfuata mwanamama Ndota aliyekuwa chini amelala, alikuwa anagaragara akipigania uhai wake. Lilinda, kaniletee unga wangu chumbani unipulizie, nitapona tafadhali. Mwanamama Ndota alimwambia akiwa ametoa macho. Akachuchumaa na kumwangalia kwa tabasamu. Akanyosha mkono wake na kuanza kumpapasa papasa kichwani taratibu. Mimi huyo, nitoke hapa niende chumbani kwako, nikachukue unga unga wa uchawi wako, nije nikutibie ili nikupulizie upone. Sahau kuhusu hilo Ndota. Shangazi yangu mpendwa, uliamua kuingia mpaka chumbani kwangu. Labda nikupulizie upepo wangu tu utakao kusindikiza huko uendako. Alimwambia kwa kejeli na kumpulizia hewa kwa midomo yake taratibu. Mwanamama Ndota akabaki anatapatapa, na wakati huo huo akashtuka kumwona Bihatia akiwa kwenye mavazi meupe amesimama akimwangalia. Ulifikiri utaishi milele Ndota, hatimaye umekuja huku. Twende, njoo twende. Bihatia ama mzimu alimnyoshea mkono. Hapana, siji, siji. Mwanamama Ndota alikataa kata kata. Utakuja tu. Bihatia alimjibu na kumshika miguu, akaanza kumvuta kwa nguvu akimburuza sakafuni. Niache, niache. Mwanamama huyo alilalamika huku wengine wakiwa hawaoni kinachomtokea na hata Bihatia hawamuoni. Wakamwona tu akitapatapa kwa kurusha miguu na mikono. Mwishowe akatulia tuli huku akiwa ametoa macho akikata roho. Msikilizaji, kuna kucha mapema asubuhi katika nchi ya Romola. Ndege wa angani wanakuwa wa kwanza kuamka, wakilia juu ya mti na kurukaruka kutoka mti mmoja kwenda mwingine, wakifurahia siku mpya. Ndani ya pango hilo dogo, kijana Keri alikuwa amelala chali, huku kichwa amekiegemeza kwenye mto na mwanadada Tamara akiwa amemlalia kifuani, amekiegemeza kichwa chake wakiwa ndani ya shuka.
Walikuwa wanauchapa usingizi huku mwanga wa asubuhi ukipenya mpaka ndani na mionzi ya jua ya kuvutia ikikutana na taa ambazo wakati wa asubuhi na mchana huwa haziwi na nguvu sana kama ulivyokuwa wakati wa usiku. Nyani Moga akiwa ameondoka tangu usiku alipowaacha wawili hao mahabani, akirejea mapema asubuhi kutoka kwenye mti aliyokuwa na yule nyani mwanadada, ikiwa haijulikani walishinda wakifanya nini usiku mzima. Lakini hali aliyorejea nayo Moga haikuwa ya kawaida. Alirudi huku akipepesuka pepesuka, akionekana amelewa, akitembea kama anataka kuanguka. Alipofika ndani akajikuta akiteleza na kuanguka chini kama mzigo. Keri aliposikia kishindo akafungua macho na kutazama pembeni. Akamwona nyani Moga akiwa chini. Alipojitazama na yeye mwenyewe kitandani akamkuta mwanadada Tamara akiwa amemwegemea kifuani, akiendelea kuchapa usingizi. "Wewe Moga, umekumbwa na nini?" Alimuuliza kwa sauti ya kunong'ona. Nyani huyo akatikisa kichwa kukanusha kuwa hana shida yoyote ile. Akainuka taratibu na kujikunguta kunguta mikono, kisha akaanza kutembea kwa kupepesuka pepesuka akiyumba kutaka kuinuka. Keri akabaki akimshangaa tu rafiki yake na ndugu yake huyo ambaye alipofika kwenye kiti akapanda na kujilaza kama gogo. Keri akamsikitikia tu na kujikuna kichwa chake akitafuta namna ya kufanya ili amuondoe mwanadada huyo kifuani mwake bila kumshtua na kumkatisha usingizi wake. Alichofanya ni kumsogeza taratibu huku akimpigapiga mgongoni. Tamara akatabasamu akiwa usingizini alipobembelezwa bembelezwa wakati huo. Keri akajivuta kujitoa kitandani akimtegeshea mrembo huyo mto ambao aliukumbatia akijua bado yupo kifuani mwa mwanaume. Kisha Keri akashuka kitandani taratibu na kutoka kwenda nje. Akatazama hali ya hewa akakuta pako kimya kabisa. Chini kukiwa kubichi na madimbu ya maji kutokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku. Miti ikiendelea kutiririsha maji kupitia kwenye majani yake. Akajinyosha nyosha huku akiwa na uchu wa kula nyama, maana jana mpaka usiku walishindia matunda tu. Alichokifanya akachukua mti mmoja mkubwa mkubwa na kuuchonga kwa upanga wa kiaskari aliyotoroka nao kutoka ndani ya kasri, akatengeneza kitu mithili ya mkuki na kuondoka taratibu kwenda vichakani kujaribu kutazama kama ataweza kupata kitoweo cha aina yoyote ile. Ingawa kwenye maisha yake yote amefanya biashara tu ndogo ndogo, hajawahi kuwinda. Akatulia tuli kwenye kichaka akiangazangaza kulia na kushoto, nyuma na mbele, akisogea mpaka katikati ya kichaka akisubiri kama kitapita kitoweo cha aina yoyote ile. Alisikia sauti juu, akamwona njiwa akiwa angani anaruka, akimtaka afuate mwongozo wake. Na kama anavyojua siku zote kuwa njiwa huyo wala hadanganyi, ni dira ama mwelekeo tosha. Akaanza kumfuata taratibu, njiwa akiwa juu na yeye akiwa chini. Njiwa akaanza kumpigia makelele akimpa tahadhari ambayo Keri hakuijua ni ya nini. Akabaki amezubaa tu akiangalia kulia na kushoto, nyuma na mbele, mapigo ya moyo yakimwenda mbio, akiwa amejawa na mashaka na wasiwasi mwingi. Na ndipo aliposikia mungurumo akashtuka na kutetemeka. Aliangalia kulia na kushoto akiotea mnyama huyo asiyemjua atakapotokea, lakini kiuoga uoga tu. Na ndipo alipoona nyasi zikiachana. Akatoa macho kutazama, akakutana na mnyama mkubwa akija mbio mbio, ametanguliza kichwa chake akitaka kumzoa mzima mzima, akija kwa vishindo. Ingawa alikuwa na mti kama silaha mkononi na upanga, akajikuta anaruka juu juu mzima mzima, na mnyama huyo akamkosakosa kumgonga. Kisha akatua chini. Alipogeuka na mnyama huyo naye akageuka kurudi tena ili kumgonga tena. Keri akatoa macho akitaka kuruka tena, lakini akakumbuka kuwa ana mti mkononi. Akatupa panga na kwenda mbio mbio akimfuata mnyama huyo ili akabiliane naye uso kwa uso, na mnyama huyo naye akija ili wakutane katikati. Keri akiwa ameuficha mti huo mrefu aliouchonga kama mkuki. Walipokaribiana na mnyama huyo akauchomoa na kuutanguliza mbele, huku akifumba macho yake kusubiri kitakachofuata, akiwa amejawa na wasiwasi. Na ndipo aliposikia kimya, huku mti huo ukiwa umekwama. Akamsikia mnyama huyo akigunaguna. Akafumbua macho na kugundua kuwa ameshamchoma kwa mti huo mrefu shingoni. Keri akatoa macho akiwa haamini alichokifanya, kama ni yeye ama mtu mwingine. Akachomoa mti huo uliozama shingoni mwa mnyama huyo ambaye alitoka mbio mbio na kuanza kukimbia. Keri akamfuata nyuma nyuma kumkimbiza mnyama huyo ambaye hakufika mbali, akazunguka zunguka mara kadhaa Na kuanguka chini. Msikilizaji, ndani mwanadada Tamara alijigeuza kitandani akinyosha mkono na kujikuta ameshika tu kitanda bila kumshika Keri aliyekuwa amelala naye. Ikabidi afumbue macho na kutazama. Akakuta amelala peke yake. Keri hayupo, wala Nyani Moga naye hayupo. Keri, Keri, Moga, Moga, aliita na kugeuka nyuma akamkuta Nyani Moga akiwa ameuchapa usingizi kwenye kiti ananing'inia akitaka kuanguka. Akashuka kitandani haraka haraka na kumkimbilia nje, akaangaza macho kulia na kushoto, lakini hakumuona kijana huyo. Akaendelea kuita mara kadhaa na ndipo alipomuona kwa mbali akija huku amebeba mzigo begani. Akamkimbilia mbio mbio na alipomkaribia akagundua kuwa kijana huyo amebeba mguu wa mnyama tangu kwato mpaka usawa wa paja, minofu mitupu, akiwa na mti aliyouchonga kama mkuki na upanga, huku amelowana damu za mnyama huyo. Tamara, umeamka? Alimuuliza huku akitazama pembeni kwa aibu, akikumbuka walichokifanya usiku wa kuamkia leo na mwanadada huyo ambacho hawakukipanga, kikiwa kama ajali tu. Keri akijikuta anauvunja usichana ama ubikra wa mwanadada huyo kwa mara ya kwanza. Ndiyo, ulikuwa wapi? Tamara naye aliuliza akitazama pembeni, kila mmoja akimwonea aibu mwenzake. Nilienda kutazama nyama hii. Acha nikupokee. Alimpokea upanga na mti huo huku wakiwa hawatazamani usoni. Akatangulia mbele taratibu huku Keri akiwa anamfuata mwanadada huyo huku akijikuna kichwa. Walipofika changamoto ikawa moto wa kuwasha ili abanike nyama hiyo kwa sababu hakuwa na kiberiti na chini palikuwa pabichi. Tamara akiwa ameingia ndani ya pango, Keri akakusanya kuni kuni alizozitoa ndani ya pango maeneo ya mlangoni ambapo hazikuwa zimeloa sana na mvua. Aliziweka pamoja akakosa cha kuwashia. Akachukua mawe mawili ili ayasage yatoe moto. Akajaribu mara kadhaa lakini akamgomea kwa sababu ilikuwa imeloana sana. Akayaweka pembeni na kuwaza cha kufanya. Akaitazama pete yake hiyo kidoleni na kutazama mlangoni kama Tamara amesimama anamuona. Akafumba macho yake taratibu na kwa uoga akanyosha mkono wake wenye pete kwenye kuni hizo akihesabu kimoyomoyo. Moto, aliongea akiamrisha, kisha akatulia kimya bila kufumbua macho, akiwaza na kuwazua kama alichokitamka kweli atakapofumbua macho kitakuwa kimetokea au yatakuwa masiara tu. Na ndipo aliposhtukia akiungua kidole. Haraka akakitoa na kuungulia maumivu, akifumbua macho na kushtuka alipoona moto unawaka kwenye kuni hizo. Ingawa aliyafanya hayo mwenyewe, lakini aliogopa na kurudi kinyumenyume. Na alipotazama pembeni akashtuka kumuona Tamara aliyekuwa amesimama kwenye mlango wa pango hilo akimtazama, akikiona alichokuwa akikifanya, naye akiwa ametoa macho kwa hofu, huku akijishika kifuani upande wa moyo kwa mshtuko baada ya kuona moto huo wa miujiza miujiza. Aha, Tamara, kumbe upo hapo? Alizuga huku akiugulia kidole chake alichoungua. Tamara akamfuata taratibu na kuchuchumaa. Hebu tuone kidole chako Keri. Nipo sawa. Hebu tuone, sijakuuliza kama upo sawa au haupo sawa. Hamna kitu, usijali ni... Kabla hajamaliza sentensi yake, mkono wake ukavutwa kwa nguvu na mwanadada huyo ambaye alianza kukagua kagua taratibu mpaka kwenye kidole hicho kilichokuwa kimeungua kidogo, kikiwa kimeshatoa malengelenge ama kipele, akiwa na bakuli lenye maji. Akashika na kukiosha, kisha akachana kipande cha gauni lake na kukifunga taratibu, huku wakitazamana usoni. Unajisikiaje? Nafuu, asante sana Tamara, alijibu huku akizidi kumtazama usoni mwanadada huyo ambaye alikuwa akimtazama Keri kwa machale na aibu. Mbona unanitazama sana Keri? Na kuangalia tu jinsi ulivyo mrembo, unavyovutia na kupendeza. Aliguna akiendelea kumfunga kidole hicho mpaka alipomaliza na kuinuka akitaka kurejea ndani. Lakini Keri akamshika mkono na kumzuia Tamara, akageuka kumtazama. Tamara. Abe? Asante. Usijali, alimjibu na kujitoa mkono wake, kisha akaondoka taratibu na kuingia ndani. Keri akabaki amemnyoosha mkono wake vile vile akihisi kama bado amemshika mwanadada huyo mrembo. Keri, Umefanya nini sasa? Alijilaumu mwenyewe huku akijipigapiga kichwa chake. Na Tamara wala hakuwa ameondoka kabisa. Alikuwa amejibanza ukutani pale pale mlangoni, ameuegemea huku akitabasamu peke yake na kujishika kifuani upande wa moyo. Tamara, kwa nini unafurahi sana unapokuwa karibu na Keri? Hebu acha ujinga. Yaliyotokea jana ni bahati mbaya tu. Keri ana mchumba wake, anaitwa Shani. Alijisemea mwenyewe kimoyomoyo na uso wake wa tabasamu ukaondoka alipokumbuka hilo. Akashusha pumzi taratibu mara tatu na kuendelea na safari yake kuelekea ndani. Keri aliendelea kuchoma nyama taratibu mpaka ikaiva. Akamuita Tamara, wakakaa wote na kuanza kula minofu hiyo ya nyama choma ya mnyama wa porini. Moga kapatwa na nini? Tamara alimuuliza. Amelewa leo. Amelewa na nini? Sijajua kilichomlewesha kwa sababu nimeshagundua kilichowalewesha. Tamara aliongea huku akiangua kicheko. Nini kilichomlewesha? Mrembo. Mrembo kivipi? Oh, wewe ukuwepo kumbe. Moga bwana amepata mrembo huko huko jana. Jana nimemuona umebebana hapa. Moga alikuwa na wasiwasi, sijui kale kanyani kasichana amekatoa wapi. Akajua labda kanaumwa, akaniletea mimi nikasaidie. Tukaingia nako ndani ndio tukagundua kuwa kamelewa tu. Nikazima kabisa wala hakaumwa. Moga akakasirika sana na kususa kabisa. Sasa ulivyoniambia wewe kuwa sijui leo amerudi amelewa, ndio nimekumbuka ile tukio. Ndio nimejua kumbe itakuwa alirudi tena kwa kale kasichana. Ndio amelala huko usiku mzima itakuwa. Maana amerudi asubuhi asubuhi mapema tu akiwa na yumba yumba tu mpaka kaanguka. Kumbe kalewa, basi hatari. Ui jamani, usinichekeshe Keri. Moga naye ana vituko namna hii. Ui. Tamara akiwa na mnofu wa nyama mkononi alishindwa kujizuia, akaangua kicheko huku Keri akiwa anamtazama na kutabasamu tu. Mawazo ya kijana huyo yakiwa mbali sana juu ya mwanadada huyo. Nimeshakuzoea Tamara. Sasa sijui siku utakayoniambia kuwa unaondoka na kuniacha peke yangu. Sijui nitabaki katika hali gani. Aliongea mwenyewe kimoyomoyo Keri. Tamara alipoona Keri anamtazama sana, akajishtukia na kuacha kucheka. Wo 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 wo. Nyani Moga mwenyewe alikuwa ameshaamka tayari baada ya kusikia harufu ya nyama choma tangu akiwa ndani. Nyani huyo ambaye habagui wala hachagui chakula chochote kile ambacho atakula binadamu na yeye atakula tu. Upande mwingine, msikilizaji, ndani ya jumba ama kasri la mfalme, tayari vikosi vimekusanyika kwenye uwanja wa jumba hilo ili kutoa heshima za mwisho kwa hayati Mfalme Tobeki ambaye leo alikuwa akizikwa kwenye uwanja wa jumba la kasri lake mwenyewe. Tayari vikosi vimekusanyika kwenye uwanja wa jumba hilo ili kutoa heshima za mwisho kwa hayati Mfalme Tobeki ambaye leo alikuwa akizikwa kwenye uwanja wa jumba hilo lake mwenyewe. Familia nzima ikiwa imevaa nguo nyeusi kama sehemu ya maombolezo, akiwemo Mfalme Falu mwenyewe. Zikitangazwa siku sasa za maombolezo ya kitaifa, watu wakiwa hawaruhusiwi kula vitu vinono. Hiyo ikiwa ndio sheria ya muda mrefu iwapo malkia au mfalme atakapokuwa amefariki. Jeneza lake lililopambwa vizuri lilishushwa taratibu katika kaburi lake, kaburi ambalo alikuwa ameandaliwa kuzikwa kwa heshima zote za kijeshi. Mwili wa marehemu mwanamama mchawi na mwonaji nabii nao ukiwa umeshawekwa kwenye sanduku, ikiwa imepangwa azikwe kwenye pango lake alimokuwa anaishi, ambapo ndipo yalipokuwa makazi ya kijana Keri kwa sasa. Hakuna aliyejua habari hizo. Mazishi ya hayati Mfalme Tobeki yalifanyika kwa heshima zote zilizotakiwa, huku kijana Gadi akitazama kwa umakini sana, akiwa amenyong'onyea kwa huzuni. Alijua ni yeye ndiye atakayekuwa mfalme kurithi kiti cha mzee huyo baba yake hayati, lakini hatimaye mambo yamebadilika sasa. Baba mwingine asiyemjua ambaye ndiye mzazi wake wa damu kwa mujibu wa maelezo ya mama yake ndiye anayekuja kuchukua kiti chake cha enzi cha ufalme, tena kwa nguvu, kwa kupindua meza kibabe. Mazishi na taratibu zote zikakamilika, na sasa jukumu la kwenda kumzika Bihati likawa limeachwa kwa Malkia Lilinda mwenyewe, ambaye alirudi kwenye kiti chake cha enzi cha umalkia baada ya kupinduliwa kwa muda na shangazi yake mwenyewe. Msafara wake ukatoka taratibu ili aende Akauhifadhi kwenye pango alilokuwa akiishi bibi huyo mchawi. Msafara wa malkia huyo ukatoka taratibu ndani ya kasri ama jumba la kifalme kwenda kuuzika mwili huo wa Bihatia aliyekuwa mchawi na mwonaji, nabii aliyekuwa karibu sana na hayati mfalme Tobeki, akimsaidia mambo ya kiroho mfalme huyo kabla ya kukosana naye kwa sababu ya fitna. Mwanamama Ndota naye akiwa amehifadhiwa mwili wake akisubiri siku 3 zijazo azikwe baada ya kuuawa kwa mkono wa mwanamfalme Gadi, ambaye baada ya kushiriki mazishi ya baba yake huyo alirejea ndani ya jumba hilo la kasri. Alirejea taratibu na kukaa kwenye kochi sebleni, na muda huo huo waziri mkuu na mkewe wakaingia, wakiwa ni miongoni mwa watu walioshiriki mazishi hayo. Mtukufu mwanamfalme. Naam, nasikiliza. Tafadhali tunaomba msaada wako kumtafuta mchumba wako Tamara. Tangu jana hajarudi nyumbani mpaka leo asubuhi hii na hatujui yuko wapi. Mama wa Tamara alimwambia kijana huyo ambaye aliwatazama na kutabasamu tu, kisha akasimama taratibu na kuwasogelea wazazi hao wawili wa mwanadada huyo aliyekuwa mchumba wake. Mimi mwenyewe namtafuta pia. Zaidi sana namtafuta huyo aliyekuwa naye huko, maana kuna kitu ninachokihitaji zaidi ya Tamara. Aliwaambia, wakatazamana wakishindwa kuelewa anachokimaanisha. Unamaanisha nini mtukufu mwanamfalme? Waliuliza, na wakati huo huo mwanadada mjakazi akaja na glasi ya kinywaji kumpa kijana huyo mwanamfalme. Karibu kinywaji mtukufu mwanamfalme. Alimkaribisha kwa unyenyekevu mkubwa. Asante sana. Alikipokea kutoka kwa mwanadada huyo ambaye hakuwa mwingine ila ni Shani. Sasa akiwa ameletwa kama mmojawapo wa wajakazi katika jumba ama kasri la mfalme kwa mgongo wa kijana huyo, wakiwa bado kwenye mkakati wa kufanikisha jambo lao walilolikusudia, kumpata kijana Kerry na kuipata pete yake ambayo alikuwa nayo kijana huyo. Msikilizaji, upande mwingine mfalme Falu alikuwa amesimama barazani akitazama chini bustanini baada ya shughuli ya pilikapilika zote za mazishi ya mtangulizi wake kwenye ufalme kukamilika. Kuna jambo moja tu nimelibakisha ili utawala wangu uimarike na kuwa na nguvu. Pete ile iko wapi? Lazima niipate. Mimi ni mfalme na mtawala wa nchi hii. Hakuna kitakachonishinda. Aliongea mwenyewe kimoyomoyo huku akitabasamu. Msafara wa Malkia Lelinda ulikuwa njiani kuelekea kule kwenye makazi ya marehemu Bihatia. Kwenye pango hilo bibi huyo mchawi na mwonaji ama nabii akazikwe, na upande huo huo kijana Kerry na mwanadada Tamara walikuwa nje wakicheza mara baada ya kushiba nyama choma asubuhi asubuhi bila kujua nini kinachokuja eneo hilo, wakiwa hawana habari kabisa kama kuna msafara upo njiani unakuja eneo hilo. Nyani Moga alikuwa ameshaondoka mara baada tu ya kula, akiwa ameenda kumfuata yule nyani jike kwenye mti, na njiwa haikujulikana alipotokomea. Kerry alikuwa juu ya mti na mwanadada Tamara wakiwa wamepumzika baada ya kushiba huku akipiga stori. Tamara, ni vyema ungerudi nyumbani. Lazima wazazi wako watakuwa hawana amani kabisa. Wanakutafuta. Sitaki kwenda peke yangu, nataka twende wote mimi na wewe Kerry. Mimi siwezi kwenda tena Tamara. Natafutwa kila kona. Nikienda kitakachofuata ni kukamatwa tu na kuishia mikononi mwa askari. Hatutakaa Kerry, tutawaona tu na kurudi huku. Kurudi huku tena Tamara? Ndiyo, kwani vibaya? Ndio maana nataka kwenda na wewe ili nikawape tu taarifa kisha turudi wote huku, kwa sababu nimekupenda na nimepapenda sana huku zaidi. Tamara, wewe kumbuka ni mtoto wa waziri mkuu. Maisha kama haya huwezi kuyaishi muda wote huu. Siwezi kivipi Kerry? Kwani siku hizi mbili tatu nimeishije? Umeishi ila Kerry alishikwa na kigugumizi. Nimeshaelewa. Samahani Kerry, nimesahau kuwa upo na Shani. Pia samahani kwa kilichotokea jana kati yetu. Naomba tusibaki na kumbukumbu yoyote kwenye vichwa vyetu tafadhali. Alimwambia kiunyonge na kutaka kushuka kwenye mti huo ili arudi chini, lakini Kerry akamshika mkono. Shani sipo naye tena. Sipo naye tena Tamara. Alimwambia Tamara, akamtazama kwa sekunde kadhaa. Kerry akamwachia mkono mwanadada huyo na kushusha pumzi. Hauna sababu ya kunidanganya Kerry. Sikudanganyi Tamara, nachokwambia ni kitu cha ukweli kabisa. Na ndio maana jana uliona nikirudi kiunyonge sana. Nilitokea kwa Shani kama nilivyokuambia uliponiuliza. Kitokea nini kwa Shani? Niweze na mimi nijue. Sio sawa kuyasema mapungufu ya mwingine, lakini nilichokiona kwa Shani hakijanipendeza. Nimeamua kuendelea na maisha yangu tu. Na ndio maana hujanisikia tena nikimtajataja au kutoka kujaribu labda kwenda kumuona. Pole, Asante, nimeshapoa. Tuzungumze mengine sasa. Nitakupeleka nyumbani, usijali. Hamna Keri, kama unavyosema utakuwa matatani, nitakwenda mwenyewe nyumbani, wala hauna haja ya kunisindikiza. Hapana, siwezi kukuacha peke yako Tamara. Lazima nikusindikize, ila nitakumisi sana wakati ambapo nitakuwa peke yangu. Maana katika siku hizi mbili tatu tulizokuwa pamoja nimekuzoea sana. Hata mimi nimekuzoea sana Keri. Ila kumbuka nimekuambia tunaenda na kurudi wote, wala hautarudi peke yako, wasiwasi wako tu. Vipi kama wazazi wako wakikuzuia kurudi na mimi? Hawataweza kufanya hivyo. Tamara. Be, nakupenda sana. Nakupenda pia Keri. Lakini kuwa na wewe ndio pagumu kwa sababu ya shh. Mwanadada huyo mrembo binti wa waziri mkuu alimwekea kidole mdomoni akimzuia asimalizie sentensi yake. Alipokitoa tu, Keri akakishika kidevu chake wakitazamana kwa macho ya aibu, lakini yaliyojawa hisia kali. Hakuna aliyeongea kati yao, lakini macho yao yalisemezana. Keri akasogeza midomo yake kwenye midomo ya mwanadada huyo aliyefumba macho yake, na kilichofuata tena ni kubadilishana tu mate. Midomo ya chini ya mwanadada huyo iling'ang'aniwa na kijana huyo, huku yeye akishughulika na midomo ya juu. Ulimi wa Keri ulipita chini ya ulimi wa mrembo huyo na kuzitekenya tekenya fizi zake wakiwa juu ya mti, wakisahau mpaka tawi alilokalia Tamara lilipoelemewa na kutaka kukatika. Keri akamuwahi kwa kumshika na kumvutia kwenye tawi lake ambalo lenyewe lilikuwa nene sana. Wote wakajikuta wanacheka, na wakati huo huo njiwa akaja na kutua begani mwa Keri huku akilia akiwa na unyoya mkononi. Keri alikinga mkono na kuwekewa unyoya huo ambao alipoutazama kwa umakini akagundua ni wa farasi. Tamara, kuna nini Keri? Kuna ugeni sio wa kawaida unakuja. Ugeni gani? Tuondoke hapa haraka. Alimjibu akitangulia yeye kushuka, kisha akamsubiri mwanadada huyo chini akimsaidia kushuka na kumdaka. Kuna nini Keri? Mbona sielewi? Kuna watu wanakuja. Umejuaje? Njiwa amenipa taarifa. Alimjibu na kuingia ndani ya pango haraka haraka, akatoka na wakapanda juu ya farasi mmoja yule mweupe, na yule mmoja askari wakamwacha. Wo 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 wo. Keri alipiga makelele akimuita nyani Moga ambaye wala hakuitikia. Alikuwa yupo kwenye mti na yule mtoto wa kike nyani wakilewa tena, naye akiwa ameshapenda tena. Anachokifanya mwanadada huyo naye anamsaidia. Akasikia sauti ya Keri kwa mbali kimuita. Haraka haraka akashuka juu ya mti na kwenda kuitikia wito huo. Akaenda na kuwakuta mwanadada mrembo Tamara akiwa juu ya farasi mweupe na Keri akiwa na njiwa ambaye safari hii alikuwa begani mwa mrembo huyo na sio begani mwa Keri tena. Tunaondoka Moga. Wo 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 wo. Alisikitika tu akigoma kuondoka. Kuna hatari, twende Moga. Wo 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 wo. Alimjibu akimwambia wamuache yeye aendelee kuangalia usalama kwa sababu alikuwa na kazi anaifanya kwenye miti ile. Ungemwacha tu Keri, utaharibu mapenzi ya watu. Tamara alimnongoneza ili Moga asisikie. Sawa Moga, baki hapa lakini kuwa makini. Angalia kitakachojiri. Sisi tunatoka kidogo tutarudi. Wo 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 wo. Nyani Moga alishangilia kuruhusiwa kubaki na hakusubiri neno jingine. Haraka haraka akaondoka kurudi kwa yule nyani jike wasije wakabadilisha maamuzi yao. Keri akatikisa kichwa kumsikitikia nyani huyo rafiki yake kwa jinsi alivyopagawa na mapenzi mpaka haoni, haambiliki. Taratibu na kwa mahesabu makubwa wawili hao wakaanza kuondoka wakiwa juu ya farasi mweupe. Mwanadada Tamara akiwa mbele na Keri amekaa kwa nyuma, yeye mwenyewe akimuongoza farasi. Taratibu akaacha kamba ya kuongoza farasi ama nira na kumshika mrembo huyo kiunoni ambaye aligeuka na kumtazama Keri kwa tabasamu. Unatafuta nini hapo? Najishikiza tu nisianguke, alimjibu na kumbusu shavuni, wakipandisha mlima taratibu, na ndipo waliposikia hatua nyingi za farasi na sauti ya magurudumu ya gari la farasi kwa juu. Wakati wakipandisha mlima haraka, Keri akamtoa farasi wao barabarani na kuingia kwenye kichaka pembeni mwa barabara hiyo na kusubiri kuona ni ugeni gani huo unaokuja porini huko. Hazikupita hata dakika tatu, tayari msafara wa Malkia Lelinda ukapita. Safari hii ukiwa na magari mawili, moja la mbele likiwa limembeba malkia huyo mwenyewe na msaidizi wake, na la nyuma likiwa kama kokoteni lililobeba sanduku kubwa ama jeneza ambalo Lilifunikwa vizuri huku askari walinzi takribani 50 wakiwa wamezunguka gari hilo kila upande, wakiwa na silaha zao ama mikuki na mapanga. Keri na mwanadada Tamara wakabaki wametazamana. Basi msikilizaji, turudi upande wa pili kwenye merikebu ama meli kubwa baharini. Nahodha wa meli hiyo kubwa alikuwa kwenye usukani mkubwa sana unaolingana na yeye mwenyewe, akiuzungusha kuongoza meli hiyo. Nahodha mwenyewe akiwa na kila kitu cha kibinadamu, lakini kwenye paji la uso ama komwe akiwa na pembe ndefu kama ya kifaru. Wakati huo chumbani mfalme alikuwa na akina dada watano kwa mpigo, akiwa anapewa raha, akiwa amekaa kitandani huku amekaliwa kwa juu, akiwa na vidole 6 kwenye kila mkono na vidole 6 kwenye kila mguu. Mlinzi wake mkuu alimgongea mlango kama hodi. Ingia. Aliruhusiwa na kuingia mpaka chumbani humo. Mtukufu mfalme, tunafika lini nchi kavu lini? Tumeshaiona pwani mtukufu mfalme, tunakaribia sana. Leo hii tunaingia kwenye nchi ya Romola. Safi sana. Alitikisa kichwa huku akitabasamu. Msafara wa Malkia Lelinda uliwasili kwenye pango la marehemu Bihatia na kusimama mbele ya lango hilo. Mwanamama huyo akashuka kwenye gari lake la farasi baada ya kufunguliwa mlango na askari walinzi. Akasogea taratibu mpaka mbele ya pango hilo mlangoni, akiagiza mwili wa mwanamke huyo ushushwe. Askari wakaushusha taratibu ukiwa kwenye sanduku. Yeye akatangulia mpaka ndani ya pango hilo dogo. Alipofika alipigwa na butwaa baada ya kukuta ndani ya pango kukiwa na makazi ya mtu, kitanda, viti na kila kitu mpaka taa. Tena kukionekana kama kuna watu wametoka humu muda si mrefu. Nini kilikuwa kinaendelea humu? Ni nani anaishi? Aliuliza kwa mshangao huku akitembea tembea kukagua kila kitu, na ndipo alipokutana na utaji wa kichwani wa dhahabu. Akaunyanyua na kuutazama, akimuonesha mlinzi ama bodyguard wake mkuu, ambaye aliutazama utaji huo kwa umakini. Inaonekana kuna msichana wa hadhi alikuwa humu ndani. Bodyguard aliongea. Huyu si mwingine ila ni Tamara binti wa waziri mkuu, mkwe wangu mtarajiwa kwa mwanangu Gadi. Ni mimi mwenyewe niliyempa taji hii kama zawadi kwenye siku ya kuzaliwa kwake mwaka jana. Mtukufu Malkia, inamaanisha kuwa Tamara binti wa waziri mkuu ndiye anaishi humu ndani? Mbona yatakuwa mambo ya ajabu sana. Haishi peke yake, lazima atakuwa anaishi na yule kijana Keri aliyetoroka naye. Sijui kama waziri mkuu na mkewe jamani wanalifahamu hili. Vipi kuhusu mwili wa huyu mwanamke mtukufu Malkia? Tunauzikaje? Ulazeni tu hapo kitandani na muache mpaka utakapoozeana wenyewe. Nipo nje. Alijibu mwanamama huyo na kutoka ndani ya pango. Askari wakaingia na sanduku la mwili wa Bihatia, wakautoa na kuulaza kitandani. Kisha wakaufunika kwa shuka ukiwa haujaanza kuoza kwa sababu ulipakwa dawa tangu alipouawa kwa mkono wa hayati Mfalme Tobeki mwenyewe. Ingawa zilikuwa ni fitna tu alizofanyiwa na malkia huyo. Na ndipo wakatoka na kuuacha wakipanda kwenye farasi wao na mwanamama Lilinda. Malkia akiingia kwenye gari lake la farasi, safari ikaanza kurejea mjini. Akibakishwa askari mmoja aangalie kitakachoendelea na kujua ni akina nani wanaoishi kwenye eneo hilo. Ahakikishe tu, maana ishajulikana tayari kuwa binti wa waziri mkuu Tamara ndiye aliyekuwepo kwenye pango hilo. Nyani Moga alikuwa ametulia juu ya mti akiwa anachungulia kinachoendelea, huku akiwa na mpenziwe wanaelewa naye maji ya matunda. Waliona msafara huo ukiondoka na askari mmoja akibaki na farasi wake. Anazunguka zunguka kutazama usalama kwenye eneo hilo kama alivyopewa agizo hilo na Malkia Lilinda. Nyani Moga akaona isiwe tabu. Akamtaka nyani huyo jike atulie kwenye mti huo huo, kisha yeye akarukia kwenye mti mwingine wenye majani. Mti huo mwingine ulikuwa na majani na matunda mengi ambao kwa chini yake alikuwa askari huyo ambaye alishuka juu ya farasi na kuanza kuokota matunda yanayoanguka chini, akiara moja baada ya jingine, huku akitikisa kichwa kufurahia utamu wa matunda hayo. Ghafla akashtukia akitandikwa kwa tunda kichwani lililompasukia. Akashtuka na kugeuka kutazama. Alitazama juu ya mti huku akijishika kichwani kuugulia maumivu ya tunda hilo bichi ambalo halijaiva vizuri. Akaangalia juu ya mti, hakuona kitu. Akapuuzia tu, alijifariji tu huenda limeanguka kwenye mti juu na kumpiga, ingawa yeye alikaa chini ya mti.
Lakini hakuwa kwenye usawa wa mti huo mpaka aangukiwe na matunda hayo kutoka juu. Wakati akiendelea kula matunda aliyoyaokota chini, akashtukia tena akitandikwa tunda jingine puani. Akainua uso na kutazama juu ya mti tena kwa mara nyingine, akiingiwa hofu, maana aliyempiga hakuwa amemuona. Nani yule nifanyie upuuzi huo? Aliuliza. Akashangaa anatandikwa tena tunda la kisogoni kutokea nyuma kwenye mti ule wa mwanzo aliobaki yule nyani jike mpenzi wa nyani Moga. Naye akimsaidia, wote wakiwa kwenye majani mengi ya miti hiyo, wakiwa wamejificha hawaonekani. Kila mmoja akiwa na furushi la matunda aliyochuma kwa ajili ya kumtandikia askari huyo, kuhakikisha mpaka anaondoka. Akina nani tena hawa wanaonipiga na matunda? Au ni mizimu ya huyu bibi mchawi? Askari alijiuliza mwenyewe, akatandikwa tena na matunda mengine mfululizo, yote yakitokea kwenye miti hiyo miwili. Farasi wake ambaye naye alipigwa kwa matunda akaanza kukimbia kujiokoa, na askari huyo akaona anataka kuachwa kwenye eneo hilo alilodhani lina mauzauza, akamkimbilia farasi wake nyuma nyuma na kumpanda akiondoka mbio mbio, maana waliokuwa wanampiga kwa matunda alikuwa hawaoni. Anashangaa tu anapigwa. Nyani Moga alishuka kwenye mti na kutoka mbio mbio kwenda kwenye pango hilo ambalo ni makazi yao kwa sasa, ili akaona kilichoingizwa ndani. Nyani mwenzake jike alishuka naye kwenye mti akimsubiri mpenziwe huyo arudi kutoka ndani ya pango, na ndipo alipomwona nyani Moga akitoka ndani ya pango hilo mbio mbio kwa hofu, ikiwa haijulikani alichokutana nacho ndani ya pango hilo ni kitu gani. Haraka haraka akaruka mpaka juu ya mti, na nyani huyo jike naye ikabidi akimbie kwa woga, akimfuata Moga juu ya mti bila kujua anachokimbilia. Upande mwingine, mwanadada Tamara mwenyewe alikuwa bado yupo na Keri, wanaelekea mjini, wakigairi kurudi nyuma kwa wakati huo kwa sababu ya kuhofia kukutana tena na msafara wa Malkia Lelinda ambao bado hawakujua umeenda kufanya nini kule pangoni. Walifika mpaka mjini katikati ya soko. Watu walipomwona Keri walimjua na kuanza kuwafuata, kila mmoja akitamani kumsalimia kijana huyo ambaye aliwapungia mikono kuwasalimia bila kusimamisha farasi, na mwanadada Tamara akiwa mbele wamekaa pamoja. Askari waliokuwa wakifanya doria barabarani waliwaona, na kilichofuata ni kuanza kuwafuata nyuma. Keri akaongeza mwendo wa farasi na askari hao wakaongeza mwendo na kuanza kuwakimbiza kwa kasi. Safari ya kijana Keri na mwanadada Tamara ilikuwa ikielekea nyumbani kwa mwanadada huyo, kwa waziri mkuu, huku nyuma wakifukuzwa na askari ambao lengo lao ni Tamara wampate kwa sababu anatafutwa na wazazi wake hao. Walifanikiwa kuwakimbia askari mpaka wakafika mbele ya lango ama geti kuu la jumba la waziri mkuu. Walikuta ulinzi wa kutosha nje. Askari wa getini wakapisha walipomwona Tamara. Farasi wao mweupe akaingia mpaka ndani ya jumba hilo bustanini. Wakati huo tayari wazazi wake walikuwa wameshataarifiwa kuhusu ujio wa binti yao huyo. Wakatoka ndani na kusimama juu kwenye baraza kuu ya jumba hilo. Na Tamara alipandisha taratibu kwenye ngazi za jumba hilo akiwa ameshikana mkono na Keri. Akawasogelea wazazi wake hao wawili akisimama mita kadhaa mbele yao na kuinamisha kichwa chake pamoja na Keri, wakawasalimia. Ulikuwa wapi Tamara? Mbona unatupa wasiwasi? Upo salama? Mama yake alimuuliza akimfuata na kumshika mashavu, akimkagua kagua kama yupo salama. Nipo salama mama, nilikuwa na Keri, alijibu huku akimtazama baba yake ambaye macho yake yalionyesha kujawa na hasira. Mkamateni huyo kijana haraka, waziri mkuu aliagiza askari ambao walianza kupandisha ngazi haraka haraka kwa ajili ya kumkamata Keri kama walivyoamriwa. Baba, hapana, hapana, usimkamate Keri. Ukimkamata huyu basi unikamate na mimi pia, bintiye alimjibu akisimama mbele ya Keri kumkingia kifua. Tamara! Tamara! Wazazi wake hao wawili walimshangaa. Msikilizaji, upande wa pili ndani ya jumba makasri ya mfalme, mwanamfalme Gadi akiwa kwenye baraza kuu la jumba hilo amesimama na mwanadada Shani ambaye amemweka kama mjakazi wake ili waendelee kutafuta taarifa ya Keri. Askari wake mpelelezi alipandisha ngazi mbio mbio ili kumpa taarifa. Mtukufu mwanamfalme alinamisha kichwa kama salamu ya heshima. Kuna habari gani mpya? Keri yupo nyumbani kwa waziri mkuu na Tamara. Twende sasa hivi, Gadi aliongea akiwa hataki kulaza damu. Akaanza kushuka kwenye ngazi haraka haraka akielekea chini kwenye gari lake la farasi. Na mwanadada Shani mjakazi akamkimbilia nyuma nyuma. Wakati huo Mfalme Falu baba yake naye alikuwa akitokea ndani na mlinzi ama bodyguard wake mkuu. Nini kinaendelea? Mbona gari inaondoka upesi upesi? Sijajua mtukufu mfalme, fuatilia. Sawa mtukufu mfalme. Mlinzi wake mkuu alijibu, naye akishuka kwenye ngazi haraka haraka. Msikilizaji, mpaka hapo tumefikia tamati ya sehemu ya 11 ya simulizi hii. Tusikose kufuatilia sehemu ya 12 ambayo ndio itakuwa sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii ya Sanduku la Siri. Twende mpaka mwisho msikilizaji, tujue nini kitaendelea kati ya hawa watu wote na mwisho wa simulizi yetu utakuwaje. Mwisho wake utaupata hapa hapa Simulizi Mix. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0677 062012.